Habari wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dodoma. Naitwa Gregory Balyomi, Rais wa Serikali ya Wanafunzi. Nipo hapa kwa ajili ya jambo moja la msingi sana, kutolea ufafanuzi juu ya matokeo yaliyotoka, lakini pia juu ya ile orodha ya majina iliyotoka kwa ofisi ya Naibu Makamu Mkuu wa Chuo, Taaluma, Utafiti na Ushauri. Kundi la kwanza ni watu ambao ni withheld, wameshikiliwa matokeo yao kwa maana hawawezi kuona matokeo, lakini wamelipia michango yote. Kinachotakiwa kufanya kwa sasa, wanatakiwa wawasiliane moja kwa moja na gavana wa kila ndaki, shule kuu na taasisi ili kumpa taarifa zinazomhusu yeye. Then huyo gavana atapeleka hizo taarifa kwa mhasibu wa ndaki husika au shule kuu au taasisi ili kwenda kwa basa au kwa mhasibu aweze kuangalia ni nani ni nani au sio nani ambaye anadaiwa au hadaiwi, alafu baadaye huyo basa atapeleka hizo taarifa ya utawala mkuu kwa Director of Finance ili waweze kuondolewa kwenye hiyo orodha na waweze kufunguliwa matokeo yao. Lakini kundi la pili ni kundi la watu ambao hawaoni matokeo yao ya semista ya kwanza. Kuna baadhi ya watu wanalalamika kwamba wamefungiwa matokeo yao ya semista ya kwanza, maanake wanaona matokeo ya semista ya pili. Kwa hiyo hao watu inabidi wawasiliane na wakuu wao wa idara moja kwa moja, kwa sababu ni watu baadhi, sio wote, wawasiliane na wakuu wa idara ili waweze kutatuliwa changamoto yao. Kundi la tatu ni kundi la watu ambao wamewekewa incomplete au wamebahatika kuona matokeo lakini wamewekewa incomplete. Hii ni changamoto pia ya mtu mmoja mmoja kulingana na chanzo cha hiyo incomplete. Kwa hiyo wanashauriwa kuwasiliana moja kwa moja na mwalimu wa kozi husika au mkuu wa idara ili kuweza kutatua changamoto hiyo. Kwa maana kuna mwingine ni kwa sababu hakufanya testi au alifanya testi pengine hizo alama hazikuwa recorded. Kwa hiyo hii ni kesi ya mtu mmoja mmoja ambayo kimsingi inabidi awasiliane na mkuu wa idara au mkuu wa hiyo kozi. Lakini kundi jingine ni hao watu wa discontinue. Tumepokea kesi nyingi sana sana mwaka wa tatu ambao imefika wakati sasa CR yake inamaanisha kwamba hawezi kuendelea na masomo. Sasa ni wapi atakapopata ufafanuzi wa hii kitu? Inabidi awasiliane na mkuu wake wa idara amwelezee kwamba mimi nimefungua CR yangu, naambiwa siwezi kuendelea na masomo, lakini sijajua chanzo ni nini. Kwa hiyo wakuu wa idara ndo wana majibu ya moja kwa moja ya kuwaelezea watu, na hii ni kesi ya mmoja mmoja ambayo hatuwezi kuichukulia kwa ujumla wake. Kwa hiyo waonane au wawasiliane na wakuu wa idara, masiara wawape namba za wakuu wa idara, wawapigie simu wawaelezee ni kitu gani kimepelekea mpaka wanaonekana kuwa na hiyo discontinue. Lakini kundi la mwisho ni hao watu wa misallocation. Tunajua kwamba bodi ilikosea kuwapa allocation hao watu karibia 1,800. Utaratibu uliopo wanasisitizwa kuendelea kulipia kwa sasa. Tunajua tuliomba, tuliandika barua za kuomba kuongezewa muda ili waweze kufunguliwa matokeo, na kwa bahati nzuri muda wa supplementary bado. Kwa hiyo waendelee kulipia kwa sasa wakati swala lao la barua likiendelea kufanyiwa kazi. Mwisho wa yote, matokeo yametoka sasa, na tunajua changamoto za matokeo sio kwa mwaka huu, zimekuwepo, lakini kwa sasa tuwasihi wanachuo waendelee kutulia wakati serikali yao inaendelea kufuatilia changamoto hizi kwa kila ofisi na kila idara inayohusika moja kwa moja. Zaidi ya yote, tuwatakie kila laheri. Muendelee kuwasiliana na magavana wenu, makatibu wenu wa elimu, watazifikisha hizi huku kwetu. Asanteni kwa kusikiliza. Mungu awabariki sana.